Naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, shirika la reli Tanzania.
Na madamu, wito wako upi katika jamii kuhusiana na treni hizi za SGR?
Wito wangu wa kwanza kabisa, naendelea kuwaita wateja waendelee kutumia usafiri huu wa reli ya kiwango cha kimataifa, ambayo reli yetu inatumia treni za mwendokasi zenye kutumia nishati ya umeme, kwa sababu usafiri huu ni wa haraka na ni wa gharama nafuu. Na sisi wanareli tunasema kusafiri na treni ni zaidi ya safari, maana unapata fursa ni kama vile ya kufanya utalii ndani ya treni yetu. Lakini tofauti na hivyo, mazingira ambayo tunayopita yana uoto wa asili ambayo yanavutia zaidi. Lakini tofauti na hivyo, ukiwa ndani ya treni zetu kuna huduma mbalimbali ambazo zinapatikana, kuna refreshments, lakini pia kuna accessibility ya mawasiliano ukiwa ndani ya treni zetu. Lakini pia hata kama simu yako imeisha chaji, kuna sehemu ya kuweza kuchaji simu yako. Wale ambao wanatembea huku wanafanya kazi kwa kutumia laptop zao, mazingira ni mazuri ndani ya treni zetu. Kwa hiyo anaweza akaweka laptop yake mezani na akaweza kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo zaidi mimi niendelee kuchukua fursa hii kuwakaribisha wateja wetu waweze kutumia usafiri huu wa reli, kwa sababu gharama zetu ni nafuu, lakini pia usafiri wetu unakusababisha uweze kufika kwa haraka. Leo hii unaweza kusema ni siku ya kihistoria kwa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ile ndoto ya Watanzania kuwa na reli ya kiwango cha kimataifa, kuwa na treni yenye kutumia nishati ya umeme, leo hii imetimia. Wametoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa mara ya kwanza. Na shirika la reli Tanzania kwa sasa tumeanza na trip 4. Kuna trip mbili za asubuhi, moja kutoka Dar es Salaam ambayo inaondoka saa 12 kamili inafika Dodoma saa 3 na dakika 25. Lakini kuna treni nyingine inatoka Dodoma saa 11 na nusu inafika Dar es Salaam saa 3 kasoro. Na kuna treni nyingine mbili za jioni, moja inatoka Dar es Salaam na nyingine inatoka Dodoma. Tumeanza na treni hizi mbili ambazo zina routes 4 au zina trip 4, lakini endapo uhitaji wa abiria unapoongezeka, basi shirika la reli Tanzania tuko tayari kuwahudumia. Lakini pia ningependa nitoe shukrani za dhati kwa Watanzania na wale ambao si Watanzania. Leo wameonyesha maajabu. Nasema maajabu kwa sababu tumesafiri na behewa 14, lakini behewa zote zimeweza kujaa abiria. Kwa hiyo tumesafiri na zaidi ya watu 1000 kwa mara moja kwa safari ya kwanza. Kwa hiyo tunaona dhahiri wateja wetu wa Tanzania na hata wale si wa Tanzania wanavyoendelea kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji mkubwa aliofanya kwa taifa la Watanzania.